Ndugu zangu wapendwa, tuko katika oktava ya kuzaliwa Bwana au tukiadhimisha siku 8 mfululizo za sherehe au sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunasikia leo hapa Injili ya ufufuko wa Bwana, tukiwa tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yohana Mtume na Mwinjili. Unaweza ukajiuliza kwa nini kanisa linafanya hivyo, kwamba tunaadhimisha kuzaliwa, lakini tunasikia tayari kufufuka kwa Bwana, na huyu Yohane anakwenda kaburini na Petro na kuona yale na kuamini. Ndugu zangu wapendwa, tujifunze kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kusingefahamika bila ile tukio la kushangaza la kufufuka, kufa na kufufuka kwake. Ni kusema sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa kweli inazaliwa na Pasaka. Watu walianza kuadhimisha Pasaka kwanza, wakiwa wanashangaa shangaa inakuwaje. Baada ya muda ndio wanaanza kutafakari, huyu aliyefanya hivi hivi alizaliwa lini? Kwa hiyo ndio ikaanza kutafutwa na hatimaye mababa baada ya tafakari kubwa wakafikia kuweka hii siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na jana tu tuliadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi. Leo nasikia kuzaliwa 25, kuzaliwa kwa Yesu 26, Stefano Shemasi anakuwa shahidi wa kwanza. Kwa hiyo sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Bwana ina maana zaidi ikihusianishwa na huyo Kristo Bwana aliyekufa na kufufuka kwa ajili ya wokovu wetu. Nafurahi kwamba mnaadhimisha kongamano hili la 15 la vijana wa Katoliki wa vyuo vikuu katika kipindi hiki, na nafurahi kwamba mmechagua kuja Mwanza. Niseme, nitarudia tena baadaye kuwakaribisha ninyi, tumaini la kanisa, tumaini la jamii ya kesho, leo na kesho. Niwakaribishe sana hapa Mwanza, katika kanda yetu ya Mwanza, na niwakaribishe kujifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ambaye tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Ndugu zangu wapendwa, nilipoisikia mada ambayo kwa siku hizi mtakazokuwepo hapa mtakuwa mnajifunza, nasema hawa jamaa walifikiria nini? Lakini kuna mwingiliano wa matukio kwamba tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana tukiwa na fukuto ambalo limeletwa na dikasteri ya Baba ya idara ya mafundisho ya imani Katoliki ambalo liliibiwa.
Na tukasikia habari za vyombo vya habari vinatoa Baba Mtakatifu awaruhusu mapadre kubariki miungano ya watu walio katika miungano isiyo rasmi au isiyo halali na wale wa jinsia moja. Kwa hiyo hiyo ikaamsha taharuki, si katika ulimwengu wa Wakatoliki tu, lakini jamii pana kwa ujumla, kwamba Baba Mtakatifu karuhusu mashoga, wasagaji, basi wabarikiwe. Upotoshaji mkubwa ukaingia hapo, kila mmoja akasema yake, na ninyi sasa mnakuja kujifunza kwa Bwana. Katika kipindi hiki Bwana anatufundisha nini sisi vijana na vijana wa Katoliki tulio katika vyuo vikuu? Tutatokaje hapa kwenda katika hiyo jamii na kuleta sura tofauti kabisa na kusema si kweli hicho mnachofikiri kanisa Katoliki wanafanya? Ndugu zangu, tuko katika nyakati za kuchanganyikiwa, za kuburudhikiwa, na tunamhitaji Kristo zaidi sasa kutusaidia, kutuongoza tena, kutufunua tena macho na kuona tena kutoka katika lile giza linalokuwa lina usakama ulimwengu. Kumekuwa na itikio kwa hilo tamko la Baba Mtakatifu kwa namna mbalimbali kutoka pande zote za dunia, na kila mmoja anatamka ya kwake, lakini kimsingi, kwanza nataka niwaambie mafundisho ya Kanisa Katoliki hayajabadilika kuhusu ndoa na hayawezi kubadilika, labda kama neno la Mungu lingebadilika, na hilo halibadiliki. Kristo alishasema. Mengine yote yatabadilika, lakini neno la Mungu halitabadilika. Kwa hiyo upotoshaji ule ulioingia hapo unataka tukusingizia, lakini kimsingi Baba Mtakatifu hana mamlaka ya kubadilisha mafundisho ya Kanisa Katoliki mwenyewe, hata angependa namna gani. Na hii katika historia sio jambo jipya, sio jambo jipya. Kumekuwepo na uzushi, wanaanzisha viongozi wa kanisa hivi hivi, huyu anafundisha hivi, huyu anasema lile, huyu anasema lile. Lakini Baba Mtakatifu asipokuwa katika umoja kamili na maaskofu wengine, haiwezekani lile akasema hili litakuwa hivi. Kwa hiyo ninataka kusema kwanza, kutoka katika ufunuo wa maandiko matakatifu, miungano ya mume na mume ni haramu. Vitabu vyote vitasema hivyo, haikubaliki. Na kitabu cha Warumi kinasema ni machukizo mume kumchukua mume kama mke, na hivyo kinyume chake mke kumchukua mke mwenzake ni machukizo. Na kwa kweli kule kwenye Agano la Kale adhabu ilikuwa ni kali, wafe wanaofanya hayo. Kwa hiyo haliwezi likabadilika hivyo, hata wangetamani namna gani. Unaweza ukawapo na influences nyingi na misukumo mbalimbali na nini, lakini halitabadilika hivyo. Kwa hiyo sisi kama tutatoka, Baraza la Maaskofu hapa linatoa tamko lingine nje ya yale aliyozungumza Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala wakati wa adhimisho la Krismasi, Sisi tunasema haiwezekani kubariki miungano ya mume na mume au mke na mke, kwamba wanakuja kuomba baraka. Wanakuja kuomba baraka ili iweje? Mimi nilizungumza tu kwa wepesi, baraka zimekuwepo miaka nenda rudi, na baraka zitaendelea kuwapo. Mimi hapa nitakapokuwa naondoka hapa namaliza ibada hii, nitawabariki wote, awe aliyelala mazini hapa, aliyeiba jana, aliyefanya nini. Tuko huku kanisani huku, kila mmoja ametoka kona mbalimbali na alikuwa katika hali mbalimbali, hajaungama haya. Tunakuja hapa, nitawabariki wote. Je, maana yake ninahalalisha dhambi? Hapana. Nimesema unapokwenda kwenye kuungama pale, unapofika kuungama, unaanza kuomba baraka. Padre, nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi, ili uungame, nami nakubariki hapo hapo. Uanze kuungama, utubu dhambi zako, na baadaye baraka nayosema Baba Mtakatifu zinaweza zikaingia katika muktadha huo, lakini pale inapokuja kwamba sasa mume na mume wanakuja kwangu hapa au nje pale, tunaomba baraka, na wewe unasema hivi, unaomba baraka hii iweje? Hata kama nisikuulizi, naanza kujiuliza mwenyewe. Unajulikana wewe ni hivi, sasa unaomba baraka ili iweje? Najiuliza. Lakini tujue kwamba hilo la hao wenzetu wa aina hiyo kwa kweli linakuwa na makusudio yasiyo sahihi. Hawa wenzetu ni ajenda ya kusukuma miungano hiyo kukubalika. Kwa hiyo sana sana wanakuja waombe wastawi katika hali hiyo. Maana yake wanataka kuja kuomba wastawi katika dhambi, na hilo haliwezi kukubalika. Ndio maana sisi tunasema hiyo baraka za namna hiyo hazikubaliki, na hapa Tanzania haiwezekani tukaruhusu hiyo ikafanyika. Kwa hiyo dunia inapaswa kuelewa kwamba hilo kubariki dhambi, kwamba mwanangu endelea katika dhambi yako, haiwezekani, sio lengo la baraka. Ndugu zangu wapendwa, nasema sasa tuko katika nyakati za changamoto, na ninyi vijana, iko hatari ya kuingia katika hali hizo. Vijana, lazima tangu sasa twende tunasema miungano hiyo au maisha ya ushoga, maisha ya usagaji ni dhambi, haikubaliki, hairuhusiwi. Kwa kweli ukiingia huko umeingia kujiingiza kwenye laana kabisa. Utalia muda wote ukiwa katika hali hiyo, kwa sababu unajua kabisa sauti ya Mungu inasema hapana, na wewe umejiingiza huko. Tunakuja hapa kujifunza mada muhimu sana kama tulivyoiweka, vijana, familia na uumbaji. Ushoga unapingana na kazi ya uumbaji aliyoiwekea Mungu katika mpango wa ndoa. Vinapingana kabisa. Anayeingia katika muungano wa ushoga na usagaji, maana yake anajua kabisa hapa sisi hatutapata mtoto, mahusiano yetu haya hayawezekani yakaleta uhai duniani. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini pale? Ukiwauliza, je, mtazaa? Sema ndio. Vipi? Tutaenda kwa siri. Tutaenda kwa siri. Huo ndio mpango wa Mungu na ndoa mnayosema ibarikiwe. Haiwezekani. Mungu Bwana hakuwa mjinga.
Ndilo lengo la ninyi vijana kufika hapa kujifunza, halafu tutoke na azimio ambalo mnalifanyia kazi. Mimi nimekuja kuwatia moyo na kwa niaba ya maaskofu wenzangu tunawaombea mjifunze kwa Bwana kujua ukweli na kuukubali ukweli na kuuishi ukweli, ukweli wa Kristo huyu aliyekufa kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu wa dhambi na kufufuka. Ndugu zangu wapendwa, Kristo amezaliwa kwetu. Tulikuwa tunaadhimisha birthday yake, lakini sio birthday kama tunavyoadhimisha za kwetu. Azaliwe upya ndani yangu, imani yangu izaliwe upya tena, nishikamane na huyu Kristo ambaye Mwinjili Yohana anasema huyu ni neno aliyekuwako kwa Mungu, huyo neno ambaye ni Mungu akatwaa mwili kama wangu na wako na akakaa kwetu. Anakuja kuonja yale tunayoonja mimi na wewe, mepesi na magumu, shida na raha za kwangu wewe, za kwangu wewe, za kwangu mimi na wewe. Bwana huyu anakuja kuzionja na akishauri. Unapitia changamoto mbalimbali za maisha kama mwanafunzi pia, Bwana huyu amekuja kukaa na sisi, kukaa na wewe, ukubali kujifunza kwake. Yohana alituambia wale waliokubali, wale waliopokea wakamkubali, aliwapa uwezo wa kufanywa watoto wa Mungu. Na wasihi sana tumpokee. Sisi vijana wa Katoliki tunaokuwa wasomi katika vyuo vikuu, tumpokee huyu ambaye ndiye ukweli, kama Yohana alivyowasema katika waraka wa kwanza hapa, lile tuliloliona, lile tulilolisikia, lakini na mikono yetu ikalipapasa hilo neno. Huyu ni Yesu Kristo, huyu sisi tumekaa naye, sisi tunawahubiri huyu. Nataka ninyi vijana wetu wa Kristo wa Katoliki mumpokee huyu, ayaelekeze maisha yenu, awafundishe kusema hapana, kama Paulo mtume anavyosema kwa Tito, huyu Kristo aliyezaliwa ni neema ya Mungu iliyofunuliwa kwetu, inayotufundisha kuukataa ubaya na kuishi uadilifu, kuishi kwa haki, maisha ya utauwa. Tujifunze kusema hapana, hata kama niko katika changamoto za namna gani, lakini lolote linalonielekeza kuingia katika ubaya lililo kinyume na mapenzi ya Mungu niseme hapana.